Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 30 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema Ndumbaro, kampeni ya Samia haitawaacha salama wakiukaji wa haki za binadamu. Ndumbaro asema kampeni ya Samia haitawaacha salama wakiukaji wa haki za binadamu. Lakini Donge Nono kustaafu CAG katibu mkuu kiongozi Laja. Donge Nono kustaafu CAG na katibu mkuu kiongozi Laja. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini hali tete DRC. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe, nasema hali tete DRC, Rais Samia aongoza kikao cha dharura SADC. Maiti za tapakaa, balozi washambuliwa, Marekani yawaondoa watu wake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa 19. Lakini kuna habari kubwa inayosema Lissu ataka bunge la dharura kufumua sheria za uchaguzi. Lissu ataka bunge la dharura kufumua sheria za uchaguzi. Wakuu wa Chadema wajifungia wiki nzima, watoa mbinu kukabili uamuzi wa Trump. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inasema mkutano wa nishati, namna Tanzania ilivyovuna siku mbili Dar es Salaam katika sura mpya. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa inayosema vigogo Chadema waenda fungate. Vigogo Chadema waenda fungate, wajifungia siku 7 kuweka mikakati utekelezaji wa no reform no election. Kuponyana majeraha ya uchaguzi ndani ya Lissu Heche wakabidhiwa ofisi wakiwataka wanachama kuvunja makundi. Hiyo ni no reform no election ndani ya Chadema, wajipanga kwa siku 7. Lakini shilingi trilioni 5 kupeleka SGR hadi Burundi. Trilioni 5 kupeleka SGR hadi Burundi. Lakini vifungu vya uraia pacha vyainguliwa bungeni. Vifungu vya uraia pacha vyainguliwa bungeni. Lakini mzozo wa Kongo, mapigano ya pamba moto DRC. Hilo ni gazeti la Mwananchi inasema mapigano ya pamba moto DRC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Wasira, tuko tayari kwa mazungumzo, si kuamrishwa. Huyo ni Stephen Wasira asema tuko tayari kwa mazungumzo lakini si kuamrishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania, inaanza na habari kubwa inayosema Rais Samia aongoza kikao cha dharura SADC. Lakini Tanzania Burundi kuendeleza ushirikiano sekta ya nishati, wampongeza Rais Samia kudumisha amani nchini. Lakini bado kuna habari inayosema ziara ya Dr. Nchimbi Ethiopia yabeba ujumbe kuimarisha diplomasia ya uchumi. Lakini ACT yaja na mambo manne kukabili uamuzi wa Trump kuzuia ruzuku ya afya. Mbowe akwepa kumkabidhi Tundu Lissu ofisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Dira inasema Mbowe akwepa kumkabidhi Tundu Lissu ofisi. Lakini Dr. Ndumbaro, kampeni ya Mama Samia hakuna mgogoro sugu utakaoachwa. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari kubwa inasema kampeni ya Samia ya baini migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia leo Kilimanjaro. Lakini Rais Trump ameikumbusha Afrika kujitegemea. Rais Trump ameikumbusha Afrika kujitegemea. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti la Taifa Tanzania kurasa za mbele. Lakini bunge lapitisha miswada miwili ya marekebisho ya sheria. Bunge lapitisha miswada miwili ya marekebisho ya sheria. Lakini TAKUKURU ya ukoa milioni 66 za makusanyo wilaya ya Kondoa. TAKUKURU ya ukoa milioni 66 za makusanyo wilaya ya Kondoa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe lina habari kubwa inayosema CCM yaguswa kasi ya maendeleo Pemba. CCM yaguswa kasi ya maendeleo Pemba. Wenza wadaiwa kutumia ugoni kupata fedha. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 7. Nasema wenza wadaiwa kutumia ugoni kupata fedha. Lakini Tanzania yatabiriwa makubwa azimio la Dar es Salaam. Tanzania yatabiriwa makubwa azimio la Dar es Salaam. Rais Samia apongezwa uwekezaji trilioni 33. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Lissu tusameheane tuijenge Chadema.
Huyo ni Tundu Lissu. Ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo anasema tusameheane tuijenge Chadema. Lakini soko jipya Kariakoo kuanza kutumika mwezi ujao. Huo ni ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo, soko jipya Kariakoo kuanza kutumika mwezi ujao. Lakini Ndumbaro aja na ubaya ubwela kutoa haki. Ndumbaro aja na ubaya ubwela kutoa haki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele inaandika watakaovuruga zoezi la uandikishaji wapiga kura waonywa. Lakini Dr. Samia aongoza kikao cha asasi ya ulinzi usalama Sadiki, na serikali itaendelea kutoa huduma bora za afya, huyo ni Hemedi asema. Lakini Kim asema mpango wa nyuklia utaendelea. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti la Uhuru na yenyewe habari kubwa inatupasha, inasema mkutano wa nishati waibua mabalozi wachumi nchini, mambo yazidi kunoga usafiri wa reli SGR. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru, nasema mambo ya noga yazidi kunoga usafiri wa reli SGR. Lakini kwenye gazeti la Majira linaanza na habari kubwa inayosema ACT yashtushwa na uamuzi wa Marekani ni upi? Lakini gazeti lako la Majira linaandika ACT yashtushwa na uamuzi wa Marekani, mwongozo kwa wanaojitolea mbio kukamilika nchi, mwongozo kwa wanaojitolea mbioni kukamilika nchini. Lakini Waziri Nchemba amwaga rais wa WB. Waziri Nchemba amwaga rais wa WB. Lakini Maabagi ya uo wawili wahisiwa 92 waweka chini ya ulinzi Kagera. Maabagi ya ua watu wawili wahisiwa 92 wawekwa chini ya uangalizi Kagera. Wadau wachangamkia mpango M3. Wafanyabiashara walia na utitiri wa kodi Tabora. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa mbele linaandika watoseni viongozi fitna wachonganishi. Hiyo ni habari inasema watoseni viongozi wa fitna na wachonganishi. Lakini watu 100 wauawa kwa siku tatu, waasi wa udhibiti uwanja wa ndege. Hiyo ni habari kutoka huko Kongo. Kwenye gazeti lako la Uelekeo pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe linaandika Aziz Ki Mzize rasmi sokoni, Yanga wa idadi kuteta Julai, Simba ikitisha Tabora. Simba ikitisha Tabora. Lakini Morocco maandalizi ya Stars yawe ya taifa. Morocco sema maandalizi ya Stars yawe ya kitaifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kimataifa, United yakaribia kumnasa Dogu. Man United yakaribia kumnasa Dogu. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika imefichuka janja janja ya Fadlu ipo hapa tu, yaelezwa bila hivyo hatoboi, aipania Tabora United. Lakini Waarabu watenga shilingi bilioni 3 kwa Mzize. Waarabu watenga shilingi bilioni 3 kwa Mzize. Gusa chia tende ya mbeba Ramovic. Gusa achia twende ya mbeba Ramovic. Waliopewa uraia mikononi mwa kamati. Waliopewa uraia mikononi mwa kamati. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini Madina Viki kuliamsha Sauzi. Ni mchezo wa gofu, Madina Viki kuliamsha Sauzi. Lakini kimataifa, Mourinho amkataa Rashford. Hiyo ni habari ya kimataifa, naandika Mourinho amkataa Rashford. Lakini kwenye Raia Mzalendo linaandika Kaplima Yondani ameongeza kitu Ken Gold. Huo ni usajili mpya ndani ya Ken Gold ni Patrick Yondani. Lakini kocha Simba tunamfuata alama 3 Tabora. Kocha Simba asema tunafuata alama 3 Tabora. Lakini yule Soa wa Singida ajipanga kufunga. Jobu tumejipanga kuchukua alama 3 kwa Kagera. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye Taifa Tanzania kwenye michezo naandika Clement Mzize Aziz Ki kuondoka Yanga. Kafu yasema toto ijini miaka 3 tena. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Simba Tabora tambo tupu. Simba na Tabora tambo tupu. Lakini Yanga kamili kuiwinda Kagera. Serikali kuzingatia miundombinu wenye ulemavu viwanja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa ni Simba na Tabora ni tambo tupu kuelekea mchezo wa NBC Premier League utakaopigwa kwenye viwanja vya Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini kwa gazeti la Zanzibar Leo linaandika Yanga yapania pointi 3 kwa Kagera Sugar.
Zimamoto yatibua rekodi ya Mlandege. Tabora United ya ionya Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru linaandika Yanga kazi kazi ligi kuu. Yanga kazi kazi ligi kuu, Simba Queen ya tamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa mbele, kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira linaandika Kafu na Toto Injini wasaini mkataba wa miaka 4. Simba kuifuata Tabora United Jumamosi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo ndio tufungie usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.